21 ya mwezi wa 5 2021 kutafanyika bonge moja la tamasha kule mkoani Iringa nchini Tanzania, ambapo pale katika uwanja wa Samora Stadium kutafanyika bonge moja la mechi kati ya timu Kiba pamoja na timu Samatta. Lakini pia siku ya jana mtu mzima Official Alikiba aliwasili kule mkoani Iringa, hivyo hivyo kwa Samatta na pia aliwasili kule mkoani Iringa, na majira fulani hivi ya jioni walikuwa wakifanya mazoezi wote pale katika uwanja wa Samora Stadium uliopo pale mkoani Iringa, nikimaanisha Iringa mjini. So kwa wale wakazi wote wa kule mkoani Iringa na maeneo ya karibu kabisa wanaweza kasogea pale katika uwanja wa Samora Stadium kwenda kushuhudia game kati ya timu Kiba pamoja na timu Samatta. Na malengo ya Nifuate mwaka huu wa 2021 ni tamasha ambalo of course limezinduliwa rasmi kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu ambao wanauhitaji, kwa sababu kupitia maelezo ambayo yalitolewa na mtu mzima Official Alikiba kupitia official page yake ya Instagram, aliweka wazi ya kwamba baada ya kupiga game kile ambacho kitapatikana of course watajaribu kwenda kutoa msaada kwa watu ambao wanahitaji msaada. Lakini pia waliwaomba wadau mbalimbali waweze kuwaunga mkono kwa kutoa chochote ambacho walichonacho ili kwenda kuwapelekea watu wenye uhitaji. Lakini pia moja ya kitu ambacho kimezua gumzo sana baada ya mtu mzima Official Alikiba kufika kule mkoani Iringa ni picha ambazo of course zinasambaa sana kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, picha ambazo zinamuonesha mtu mzima Official Alikiba akiwa chini ya ulinzi mkali wa aliyekuwa mlinzi wa msanii Diamond Platnumz hapo awali maarufu kama Mwarabu Fighter. Bana, hii ni picha ya kwanza kama unavyoiona, unaweza kuona Alikiba tu ambavyo nyuma yupo Mwarabu Fighter akiendelea kuonesha au kutoa ulinzi mzito kwa mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia hii ni picha nyingine kama unavyoiona right now kwenye skrini yako. Bana, hizi ni picha ambazo zimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni mara tu baada ya mtu mzima Official Alikiba kuwasili pale mkoani Iringa kwa ajili ya tamasha lake hili la Nifuate, na bila shaka huenda burudani zikawepo pale, lakini pia burudani kubwa itakuwa ni game kati ya timu Kiba pamoja na timu Samatta, ambapo Samatta amejinadi na kudai ya kwamba tamasha hili kwenye mechi ambayo watapiga siku hii ya leo, bila shaka huenda wao watashinda. Lakini pia mtu mzima Official Alikiba naye pia ameendelea kumtambia bwana Samatta akidai ya kwamba wao watashinda game hii. Bana, kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umetani on notification. Na jina langu naitwa Christboy_TZ. Na kama nilivyokuambia before ya kwamba right now mtu mzima Official Alikiba na timu yake nzima wapo kule mkoani Iringa kwa ajili ya Nifuate 2021. Na of course kwenye mitandao ya kijamii hizi picha ambazo nimekusanua ya kwamba Alikiba anaonekana chini ya ulinzi mkubwa wa mtu mzima Mwarabu Fighter zimezua gumzo sana, na mara tu ni baada ya mtu mzima Official Alikiba kukichafua kupitia official akaunti yake ya Twitter, akitwiti ujumbe ambao watu wengi inaaminika kwamba ni dogo ambalo amerusha kwenda upande wa pili kwa hasimu mwenzake mkubwa kwa miaka 10, nikimaanisha msanii Diamond Platnumz. Maana kama utakumbuka ni kwamba siku za hivi karibuni mtu mzima Diamond Platnumz, nazungumzia siku tatu zilizopita, kupitia official page yake ya Instagram, of course aliwachana jarida la Forbes, na mara tu baada ya yeye kutokea namba 28 kwenye listi ya mastaa 30 ambao ni musician ambao wanamiliki kiasi cha pesa ndefu kwa mwaka huu wa 2021. Na siku hiyo Diamond Platnumz alichafuka of course na kuachana Forbes ya kwamba wamgugo kwanza kabla kumwandika kwenye jarida lao kubwa au magazini yao kubwa maarufu kama Forbes, then wachunguze kwa usahihi kuhusiana na utajiri ambao ye binafsi anaumiliki, na akasema kwamba niacheni kuniweka kwenye list ya kipumbavu ya African Richest Musician, au sio? Ye Diamond Platnumz anakataa kuweka kwenye listi ya kipumbavu ya mastaa ambao wanamiliki kiasi cha pesa ndefu sana. Yeye utajiri wake sio wa dola milioni 5 za Kimarekani ambao zoni sawa na bilioni 11 za Kitanzania. Na baada ya Diamond Platnumz kuonekana kulalamika sana Mtu mzima official Alikiba akaona sio kesi, then akaibuka kupitia akaunti yake ya Twitter na kumrushia dongo akimuita Diamond Platnumz ya kwamba ni Sadala. Bana, ni ujumbe ambao mpaka this time una trending sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakihisia kwamba huenda msanii Diamond Platnumz of course bado wakaendelea kwamba hawako vizuri, lakini pia wengine wakahisia kwamba neno Sadala huenda ikawa ni ngoma ambayo mtu mzima official Alikiba very soon ataenda kurelease. Lakini pia ujumbe ambao mtu mzima official Alikiba aliandika kupitia akaunti yake ya Twitter aliweka wazi ya kwamba Sadala nisikilize, akimchana Diamond Platnumz ya kwamba nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidangana kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja amewahi kujitangaza na hela kaandikwa Forbes, akimwambia kwamba Diamond Platnumz hata kama una hela inabidi upige kimya, wao Forbes ndo wataamua kukuandika ama kuacha kukuandika. Hakuna mtu alijitangaza kwamba anamiliki kiasi cha pesa ndefu then akaandikwa katika jarida la Forbes. Haina haja kulalamika, akimchana Diamond Platnumz, haina haja kulalamika. Sisi ukituambia kwamba una pesa basi tunaamini na inatosha. Ukituambia kwamba wewe unamiliki kiasi cha pesa ndefu, sisi binafsi inatosha, ila wale wana akili ndefu then akamwita mediocre. Bana, unafahamu ya kwamba mediocre ni chupa ambalo mtu mzima official Alikiba ilikuwa ni kama diss track kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, hilo ndo swala ambalo kiukweli kwa siku ya jana lilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na mara tu baada ya kusambaa picha ambazo zinamuonesha mtu mzima official Alikiba akiwa chini ya ulinzi wa mtu mzima Mwarabu Fighter ambaye before alikuwa akifanya kazi na Star Diamond Platnumz kutoka kwenye kiwanda cha muziki huo Bongo Flava nchini Tanzania. Watu wakaunganisha dot of course, wakasema kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kumechangamka ile kinoma noma. Bana, kwa wale ambao mpo pale mkoani Iringa, jaribu kusogea pale Samora Stadium ukashuhudia mtanange kati ya timu Kiba pamoja na timu Samatta, lakini pia ukaungana na mtu mzima official Kiba atakapokuwa akielekea kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji, au sio? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section juu ya picha hizi ambazo wena zina pop na kutrending sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.